Alivyotupa huyo mdudu akatuambia tu tunampaka tu mafuta, kutueleza kwamba atakuwa anafanya kitu gani, ila akatuambia tu tunavyoendelea kumpaka mafuta ndipo tutakapokuwa tunaona mafanikio ya vile vitu tunavyovihitaji.
Pesa.
Ndio tunakuta yule nyoka ameatamia hela, hela nyingi sana.
Leo tena tupo na mwanadada ambaye atatusimulia kisa chake ambacho alikwenda kwa mganga, lakini baada ya kwenda kwa mganga kutafuta utajiri, mume wake akafariki, lakini yeye amebaki. Hivyo basi aliweza kuishi na joka kubwa ndani ya mwaka mmoja, lakini vile vile misukosuko mingi alipitia. Kwa wale ambao wanapenda maisha ya kwenda kwa waganga, basi mtakwenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na kisa cha dada yetu ambaye yupo hapa mbele. Atatusimulia namna gani yeye aliweza kuzitafuta pesa za majoka au pesa za majini kwa waganga. Dada, habari yako?
Salama.
Dada, kwa mtu anayekutazama kupitia chaneli ya Mzungu angependa kukufahamu, lakini vile vile tumsi kwamba asubscribe ili kupata matukio na kujifunza maisha kama haya. Tungependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Aisha Juma.
Aisha, samani tafadhali kuwa na mudi dada yetu ili tuweze kupata stori ambayo itakuwa na ujumbe mzito, vile vile stori yako ambayo Watanzania wengi wakajifunze na pia vile vile wakakupatia maombi ambayo yatakutia moyo, vile vile utapata rehema kubwa sana. Nafikiri pole kwanza kwa matatizo, ila ningependa kufahamu kitu gani kilikushawishi wewe kwenda kwa waganga. Tupate historia yako kiufupi.
Kitu kilichonishawishi mimi kwenda kwa mganga, kiukweli nilikuwa na maisha magumu. Mimi na mume wangu tulikuwa tuna maisha magumu sana kabla ya mume wangu kufariki. Tulikuwa tuna, yani chakula hamna, watoto wanasumbua, shule wanadaiwa, bado kodi hatujalipa. Kwa tukakaa na mume wangu tukashauriana. Ikafika hatua mume wangu akatoa ushauri wa kwamba twende kwa mganga. Mimi nilikuwa sipendi hicho kitu, lakini mume wangu alijitahidi sana kunishauri kwamba tukitaka kupata maisha mazuri, kula vizuri, kusomesha watoto vizuri, inabidi tuende kwa mganga.
Kipindi hicho mume wako alikuwa anafanya kazi gani au alikuwepo tu nyumbani?
Alikuwa na kazi, alikuwa ni fundi garage
Gereji ya magari au pikipiki au gereji gani?
ya magari. Napo alikuwa bado hapati hela ile ya kukizi mahitaji ya familia.
Kwa ina maana alikuwa anapata kipato kidogo.
Ndio. Kwa akanishauri, mimi nikawa nakataa, akawa ananilazimisha. Lakini baada ya kuona muda unavyozidi kwenda, maisha yanazidi kuwa magumu, ikabidi nifuate tu ushauri wa mume wangu.
Kwa ina maana lilikuwa ni wazo la mume wako toka muda. Ila baada ya hapo uvumilivu, mlivyoona maisha magumu, wewe tena ukaamua kusema kwamba bwana, lile swala lako twende kwa mganga.
Ikabidi tu nikubali kwa sababu nikaona maisha yanazidi kuwa magumu. Lakini nilikuwa sipendi na sitaki. Ikabidi tu nishawishike tuende kwa mganga na mume wangu. Tukaenda kwa mganga, tukasafiri kutoka hapa tukaenda Malawi ndani ndani huko vijijini.
Nchi za nje, Malawi huko.
Ndio. Maana inaonekana mume wangu yeye ndo alikuwa anafahamu mambo hayo ya uganga, mimi nilikuwa sifahamu kabisa. Kwa hiyo ikabidi tusafiri hapa tuende huko nchi za nje Malawi huko.
Mlienda familia nzima pamoja na watoto au mlienda nyie tu?
Hapana, watoto tuliwaacha, tulienda mimi na mume wangu tu. Basi tukaenda huko tukafika kwa mganga, kwa ni mbali sana, mbali. Na mimi nilikuwa naogopa kwa sababu sijaienda kwa mganga. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa mume wangu akawa tu ananitia moyo, ananishawishi, bado akaendelea kunishawishi japokuwa mimi nilikuwa naenda na kigugumizi, lakini mume wangu akaendelea kunishawishi. Basi kwa sababu nilikuwa na shida, ikabidi nijikaze, ila nilikuwa naogopa sana. Tukafika kule kwa mganga, Unajua tena mambo ya waganga hayo, inaonekana wanakuwa na wateja wengi, wana shida mbalimbali.
Ndio watu wengi wanakuwa wanapata huduma.
Tukafika pale tukakuta ametingwa na watu wengi. Tukajitahidi kupanga hata foleni, maana tukafika pale tukakuta foleni kubwa. Ikashindikana, ikabidi turudi tena.
Mkarudi tena bila kupatiwa huduma.
Ndiyo, maana alikuwa ametingwa sana na tusingeweza kulala kule kwa sababu huku tumeacha watoto na watoto ni wadogo, hamna wa kumwachia. Ikabidi turudi. Tukarudi, ikabidi tupange tena kwenda siku nyingine. Tukaenda, tukafika pale, siku hiyo ndo hatukukuta wateja wengi, tuliwakuta wateja wachache tu. Tukafika pale, tukakutana na mganga huyo. Mimi nilikuwa naogopa sana kiukweli. Lakini mume wangu alikuwa anajitahidi sana kunihimiza tufanye hicho kitu. Basi mganga akatupokea. Lakini kabla tujaongea chochote, tukasalimiana tu. Inaonekana yeye shida yetu alikuwa ameshaijua. Kwa akatuambia atatusaidia.
Yaani alikuwa ameijua kabla akaambia atawasaidia.
Ndiyo, akatuambia tu nitawasaidia, shida yenu nimeshaijua. Na pale ilibidi tutoe chanzio, yani cha kumpa yeye. Akatuambia mna chochote? Japokuwa tulikuwa tuna maisha magumu, lakini tulijipiga piga, maana kule huwezi ukaenda tu hivi mikono mitupu wakati unaenda kusaidiwa.
Kwa mkalipa kabisa kwa mganga.
Tulijaribu kuazima azima hela huku kwa majirani, wakatuazima, tukaenda tukalipa pale.
Sasa mlikuwa mna imani gani kama mnakwenda mnafanikiwa, au mume wako alikuwa anamfahamu kwamba, au kuna watu walishathibitisha kwamba wamefanikiwa kupitia huyo huyo mganga?
Mume wangu inaonekana marafiki zake walimueleza, na walimueleza kabisa kwamba sehemu fulani, ndio maana hata tulivyokuwa tunaenda hatukupinda kwenda kwa mganga huyu, tulinyooka moja kwa moja. Inaonekana anamfahamu na amewasaidia watu wengi sana. Tukafika pale kwa tukaweka ile hela, akatupa mdudu fulani hivi, ulili tuseme, ile inatumika kama chambo cha samaki.
Zile ambazo zinakuwa tududu fulani turefu hivi.
Ndo alitupa hiyo. Akatuambia tuende nayo, akatupa na nini? Na mafuta. Akasema tuwe tunampaka mafuta kila siku.
Yaani huyo mdudu muwe mnampaka mafuta.
Tuwe tunampaka kila siku na tumweke chumbani kwetu.
Kwa ina maana aliwapatia huyo mdudu akawapatia na mafuta kwamba hayo ndio yatawapa vipi sasa hela hiyo?
Alivyotupa huyo mdudu akatuambia tu tunampaka tu mafuta, hakutueleza kwamba atakuwa anafanya kitu gani, ila akatuambia tu tunavyoendelea kumpaka mafuta ndipo tutakapokuwa tunaona mafanikio ya vile vitu tunavyovihitaji.
Pesa.
Ndio. Kwa akatupa, na akatupa masharti pia mengine kwamba tunavyoendelea kuishi kwenye hivyo vitu vyake anavyovitaka yeye, tusijaribu kuchepuka. Yani yule mdudu akiwa mule ndani, yani tusifanye kitu chochote tukachepuka wala tukafanya upumbavu wowote unaohusu kuchepuka.
Yaani kutoka nje ya ndoa.
Ndio.
Ina maana wewe usiweze kutoka na mwanaume nje, utoke na mume wako tu.
Ndio, na mume wangu naye asitoke na mwanamke mwingine zaidi yangu mimi tu. Kwa baada ya hapo ikabidi tufanyeje? Tuondoke na huyo mdudu.
Ondoka naye, kuja naye Tanzania hapo.
Ndio. Tukafika huku, tulivyofika ikabidi tuanze hayo masharti tuliyopea kuyafanyia kazi.
Kwanza kumpaka mafuta na kulala naye.
Ndio, ikabidi.
Nalala naye chumbani.
Ndio. Kwa tukamweka yule mdudu ndani. Siku ya kwanza ikapita, ambayo tulienda sasa tukampaka. Kesho yake tena tukampaka.
Na nani ambaye alikuwa anachukua jukumu la kupaka, au wote wawili, au mlikuwa mnapaka, anapaka mwanaume mume wako?
Amna, kwa sababu mimi nilikuwa naogopa, nisingeweza kufanya hicho kitu.
Kwa mume wako ndio alikuwa anachukua jukumu la kupaka huyo mdudu.
Ndio, mimi nilikuwa natizama tu kiasi kwamba labda uko mbele labda nitakuja kuzoea na mimi ili niwe nafanya hiyo kazi kama yeye atakuwepo. Ndio. Kwa akawa anaendelea kumpaka, mimi naogopa, nakaa mbali kabisa, naogopa. Baadaye tukaanza kuona Kila tunavyoendelea kumpaka yule mdudu anazidi kukua. Na hela zinaanza kuonekana 2000, 3000. Tukaanza
Yaani unavompaka hela zinaonekana ndani.
Ndio, hela zinaonekana.
Sehemu gani zilikuwa zinatokea, au yule anatema au inakuwaje?
Hamna, sio kwamba tulivyoenda kule kwa mganga tukaacha kufanya shughuli zetu, na yeye alituhamasisha kwamba tusiache kufanya shughuli zetu, tuwe tunafanya. Kwa hiyo mume wangu akaendelea kufanya kazi yake, na mimi naendelea kufanya kazi yangu.
Gereji.
Hela zikaanza kuonekana. Tunafanya kazi huku na huku, tunaunganisha hela na tunaendelea kumpaka yule mdudu mafuta. Hela zinazidi kuongezeka. Tukakaa, tukakaa, tunaendelea kumpaka, anazidi kukua, anazidi kukua.
Alikuwa anatanuka
Ndio, anakuwa mkubwa kama nyoka tu. Tunaendelea kumpaka, ikafikia hatua akawa mkubwa kidogo sasa.
mkubwa kiasi kama vipi?
Akawa mkubwa kama, alikuwa kama nyoka kabisa yani, ila nyoka mdogo mdogo, sio nyoka mkubwa sana, yani nyoka mdogo mtoto.
Na hapo tayari ameshakuwa mkubwa, hela vipi zilikuwa bado mjapata au na ilikuwa ni muda gani toka hapo mmemchukua mpaka sasa amekuwa mkubwa kiasi kidogo?
Tangia tumemchukua tulikaa kama miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Ndio.
Na hela vipi kiuchumi, bado mlikuwa mnaishi pale pale au tayari mlikuwa mmegain maisha?
Kiufupi tulikuwa tumeendelea kidogo kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakaa chumba tulikikata. Kwa tulivyoendelea kumpaka yule ikabidi tuame na kile chumba kwa sababu hela zilianza kuonekana. Kila tunavyofanya hivyo hela zinazidi kuwa nyingi. Ikabidi tuame. Tukapanga chumba, nyumba kubwa, chumba, chumba, seble.
Kiasi kwamba watoto wajitegemee vizuri na nyie mambo yenu mfanye kwa siri.
Ndio. Kwa tulivyofanya hivyo akaendelea kukua, hela zinaonekana, zikaanza kuja hela nyingi, mara tunapata kwa siku utakuta tumeingiza 500,000.